Yuboxtv.
Mafuta yamepanda juu zaidi, unaambia tarehe 14 wasubiri, yanazidi kupanda tena, yanazidi kupanda, waishije wao?
Matangazo ya
Baada ya tamko kutoka LATRA juu ya kuongezeka bei ya mafuta, ambapo taarifa iliyotolewa awali ilionyesha bei rasmi ya mafuta itatangazwa tarehe 14 mwezi huu wa 5. Hatimaye siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022 katika jiji la Mwanza, bei ya nauli katika usafiri wa umma yani daladala imepanda kwa kiasi cha shilingi 100 kituo hadi kituo na sehemu nyingine hadi shilingi 200 kulingana na umbali wa eneo husika. Abiria, makondakta pamoja na madereva mkoani Mwanza wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya ongezeko hilo la bei, ikiwa baadhi ya makondakta wakisema bado ongezeko hilo halikidhi mahitaji kulingana na hali halisi ya mafuta ilivyopanda hata kufikia shilingi 3298 kwa petroli. Baadhi ya abiria wamesema ni sawa bei kupanda, lakini wengine wakiomba bei ya nauli ishuke na kuwa kama ya awali. Abiria na makondakta wameongeza kuwa wanaiomba serikali itoe taarifa ya kupanda kwa nauli mapema, sio kama ambavyo hivi sasa imepanda kwa kushtukiza, ikiwa taarifa kutoka LATRA ilisema tarehe 14 bei zitatangazwa rasmi. Watu walijiandaa kusikia bei mpya tarehe 14.
Maana mimi nilivyofika tu kwenye gari, kabla tujapanda kwenye gari akasema mjini posta 500. Nikashtuka kwanza. Yaani ghafla tu hivyo dakika zero, yani ni 500.
Kupanda kwa nauli ndio tunaposikia kwenye vyombo vya habari, hatuna la kufanya. Maendeleo, hali ngumu, vita, corona.
Energy anauzwa shilingi 700 ambayo haina ulazima na anatoa bila malalamiko yoyote. Lakini katika mabadiliko ya nauli kwa kweli imekuwa ni shida sana katika upande wetu, katika wafanyakazi wetu wa kazi.
Angetangaza kwa vyombo vya habari mapema kuanzia saa 6 watu wakajua. Asijui wamekuja kutangaza saa ngapi mpaka sielewi.
Ambia hivi, wapandisha hata 2000 tutatoa.
Yaani ni hasira au umeona ni halali?
Ni halali.
Asubuhi walikuwa wanatusumbua, lakini baadaye askari alikuwa kwenye vituo pale anawasaidia.
Wanaleta bado msuosuo kidogo, ila watazoea tu nauli hiyo.
Kutoka asubuhi tunagombana na watu kisa 100 zilizoongezeka. Kuna baadhi ya watu ambao hawajui kabisa kuwa nauli zilifanyaje, zilipanda.
Sikia tu kwenye gari wananiambia kwamba nitoe shilingi 400 wakati nitoe shilingi 500 baada ya 400. Nikawauliza kwa nini? Wakasema hivi nauli imepanda sasa hivi umeshatangaza. Nikasema sio vizuri.
Au labda wamo 20, lakini waelewa ambao wanasumbua ni watu wawili, lakini wengine wanatoa nauli hamna shida yoyote, lakini wengine ni kelele kelele mpaka mnaenda mpaka kwa maaskari, mnasimama kwa maaskari na askari anawatolea maelezo na wanazidi sasa hapo eti kuelewa. Lakini kwa mimi naona nawapa kila kitu, lakini kidhibitisho cha nauli wanasema eti hii imechakachuliwa.
Wewe umesimamishwa na askari mara ngapi ili watoe ufafanuzi?
Ni mara mbili.
Sasa hilo swala mimi naona hamna kama kilichobadilika, maana ukiangalia mafuta yenyewe yamepanda 600, si ndio? Afu nauli inapanda 100. Ina maana ni swala ambalo linakuwa bado, yani kwa sisi kama wafanyakazi linatuumiza.
Swala kwenye nani sio mafuta tu, bado kuna vipuri na uendeshaji mwingine. Kwa hiyo kujumlisha hiyo 500 hiyo 100 hiyo ongezeka haitoshi. Naona? Ndio maana sisi tunafanya kazi masaa mengi kutokana na sheria ya kazi, tunatakiwa kufanya kazi masaa 7.5. Si ndio? Au kwa wiki ufanye kazi masaa 45. Lakini sisi tunafanya kazi masaa 12 mpaka 16 kwa sababu ya mahitaji, kile tunachokipata hakitoshelezi mahitaji. Tunajioverwork.
Kweli tunaona abiria wameshuka vizuri bila malalamiko. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Unatumia mbinu gani kuhakikisha abiria wanalipa nauli bila kelele?
Abiria hawana kelele, tunawaelewesha kwa sababu kabla hajapanda ndio kama hivi ulivyoniona nawaambia pasiasi na ule jerojero. Nafikiri wamenielewa.
Endelea kutufuatilia Yuboxtv ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv.
Yuboxtv.